Sisi kama watu wa Pwani tukikumbuka utawala wa Mzee Moi, hatukuwahi hata siku moja kukugeukia jamii ya Wakalenjin. Tulisimama na jamii ya Wakalenjin kidete kabisa, na sisi tutasimama na William Samoei Arap Ruto kidete kabisa. Assalamu alaikum ndugu zangu wa Kristo, amani juu yenu. Bunge letu la Changamwe, bunge la wananchi. Mr. Speaker, naomba ruhusa yako ya kutoa maoni yangu. Kwanza Mr. Speaker, marehemu aliofariki Mr. Chebukati aliwahi kugombania eneo bunge la Sabatia. Tunamwombea Mungu roho yake aiweke mahali pema. Yeye ni ndugu yetu, lazima tukifikwa na mambo ya kifo sote tuwe kitu kimoja. Mr. Speaker, maoni yangu kuhusu pasta, mimi nikikumbuka 1992 mapasta wingi sana walikuwa wakimpinga Moi, lakini baadaye Moi akaja akawaita wote, wakawagawanya, nusu wakawa kwa Moi, nusu wakawa kwa Matiba. Kwa hivyo kama wanabunge, mimi ni mwanahistoria na hapa historia imefika. Mimi umri wangu nakumbuka maeneo bunge yote ya Kenya kabla Kenya kupata uhuru mpaka kuja kuongezwa sahihi. Alafu nilikuwa na memory ya kujua mabalozi wote na machama wote katika parastata. Alafu pia nilikuwa na memory nzuri ya kujua ma MD kila sehemu ambazo wanazofanya zile kazi. Kwa hivyo Chebukati, Mungu roho yake aiweke mahali pema. Mr. Speaker, sisi kama jamii ya watu wa Pwani, leo rais yuko Pwani, amekwenda kumzika babake Kingi. Hiyo twafurahi sisi kama watu wa Pwani. Pili, pia sisi twafurahi kung'ang'ana kumsaidia Raila Amolo Odinga, na hii ni kuonesha kuleta serikali wa Kenya wote kuwaleta pamoja, na hii sisi kama watu wa jamii watu wa Pwani tunaifurahikia sana. Sisi kama watu wa Pwani tukikumbuka utawala wa Mzee Moi, hatukuwahi hata siku moja kukugeukia jamii ya Wakalenjin. Tulisimama na jamii ya Wakalenjin kidete kabisa, na sisi tutasimama na William Samoei Arap Ruto kidete kabisa. Hatutarudi nyuma, hatutapiga likumba likumba, tutasimama ngangari. Pili, tunafurahi kuwasamehea Wakenya wenzetu Wabaluya bilioni 177. Hii tumefurahi sana sisi, tumefurahi sana, ni kuonesha kuwa yuwataka kujenga nchi. Na sahihi aliita wabunge wetu wote wa Pwani, viongozi wetu wote wa Pwani, akawaambia nataka niwape 1.5 billion awamu ya kwanza, mutatue matatizo ya mashamba. Hii rais, sisi tutasimama na wewe kidete, hatutarudi nyuma, kwa sababu unatuonesha una uzalendo wa Kenya, kwa sababu wewe ndio kiongozi ambaye umekubali kuita wabunge wote, ma MCA wote, magavana wote, kuwaleta kitu kimoja. Nashukuru sana Mr. Speaker. Mimi katika upana wangu, ukisema advertisement inakuwa unafanya nchi advertisement. Rais si mtalii, rais wafanya kazi. Kufanya kazi kule alikokwenda Isiolo na Garissa, nafikiri ile barabara munaona ile ahadi alosema, mpaka wazee wa Garissa wakasema, rais, sisi tutasimama na wewe, na hiyo ndiyo kazi. Kwa hivyo rais anafanya kazi nzuri sana. Huyu Bwana Murere amezungumza, hayo ni maoni yake, lakini mimi kama Mkenya ninaona rais anawajibika. Na pili, rais sasa akipewa muda mzuri sana.
Atafanya kazi nzuri sana kwa sababu kuna hawa vijana tunasema wanaitwa Gen Z, lakini mimi kama mzee mtu mzima nimejaribu kwenda grassroots kuambia watoto msitumie mitandao kwa njia ambayo haina maana. Mtandao ni mahali ambapo watakanwa wewe usome, na nashukuru wazazi walizungumza na watoto.
Asante kidogo tu mheshimiwa, kuna za mpwani mwenzangu swali hili nafikiri hii ahadi ambayo ametoa ni bilioni ngapi
Ya pwani, sio Bilioni 1.5.
ya pwani ya mashamba? Pia alikuja akatoa ile mabilioni ya mambo ya wavuvi, sio?
Ndio.
Na mpaka leo asemekana hajafanya hiyo ahadi yake.
Ndio.
Niko rafiki yangu ambaye ni mvuvi kabisa, ako na ile hata kitambulisho, alinihakikishia hakuna kitu ilitolewa.
Ndio.
Namba 2, aliahidi barabara kule mahali tutakotoka.
Ndio.
Kuna mahali pia aliahidi barabara atajenga na mpaka sasa hajajenga, na akakiri ya kuwa hamna pesa. Sasa hii mabilioni ameahidi kuwa mambo ya mashamba, hauoni ni porojo tu?
Sadakta. Nashukuru Mr. Mwashumbe. Unajua hii ndio inatakaniwa changamoto iwe hivi. Ukiulizwa swali ujue kujibu swali. Kwanza nenda katika mambo ya ubaharia. Mambo ya ubaharia nitafanya bidii siku inayokuja nije na ushahidi wa kutosha, kwa sababu nataka nikizungumza niwe na ushahidi. Na mambo ya barabara, nashukuru ndugu yangu Bwana Mwashumbe amezungumza, na nitataka pia yeye aniambie ni barabara gani ili niwe na ushahidi wa kuzungumzia. Naomba Bwana Mwashumbe uje unipe kidogo ni barabara gani.
Maeneo ya Taita Taveta kuna barabara inaitwa Ring Road kuanzia Wundanyi ingetokezea hapo karibu na Voi.
Ndio.
Ni vituo majuzi alipoenda pale kuzindua, na ilikuwa ni mradi wa kuzindua mradi wa transformer. Hiyo barabara mpaka leo ilisimama na haijaendelea. Ilienda tu kilomita 4 na ilikuwa iende I think takriban kilomita kama 60 na mpaka leo haijaendelea, imekwama vile vile. Alipoulizwa maswali alijitetea akasema mbunge wetu huko na yule wa Voi walisimama wakaangusha ile financial bill, kwa hivyo hamna pesa. Kwa hivyo hii ikaonekana tayari ilikuwa ni porojo tu ya maneno.
Nashukuru Mr. Mwashumbe, sasa ndo nimempata vizuri na ndo nimemwelewa. Hiyo barabara kule sehemu za Taita kuna shida ya mvua sana, imesimama kwa sababu ya mvua tu. Tu Bwana Mwashumbe, unajua hapa tuko katika bunge la wananchi, lazima tuzungumze, tuwe na hard evidence, sio kumpaka mtu matope ile sijui nini likumbalikuwa, hapana, kwa sababu tunataka ukizungumza, sisi sasa tuna masimu hapa, unaonesha hii hapa, ama sivyo? Usizungumze uwe na ushahidi. Unaona mimi nasema hivyo, mimi niko na hard evidence. Si unaona, si ati mtu hapana, hapana. Nakushukuru ndugu yangu Bwana Mwashumbe kwa kuchangia hiyo hoja, na pia nimefurahi sana umeleta upana kwa bunge letu la wananchi, kwa sababu hiyo ni kitu kizuri sana, ili ukija hapa uwe na evidence, uwe na hard evidence. Kwa hivyo mimi upande huo Taita Taveta ni hali ya mvua. Pili, barabara ishaanza tu, mvua ikinyesha barabara lazima isimame tu. Kilomita uliosema mkandarasi amekuwa mzembe, anytime ataweza kuondolewa. Kwa hivyo sisi kama mimi binafsi niko hapa mimi kumpigia rais wangu debe William Samoei Arap Ruto.